Kampuni ya Said Salim Bakhresa SSB imeshiriki katika maadhimisho ya siku tatu ya miaka 50 ya hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando yanayofanyika katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za hospitali hiyo katika kuimarisha afya za wananchi kwa kutoa matibabu bure. Innocent Alois yupo katika eneo hilo na hivi sasa tunaungana naye akiwa jijini Mwanza. Mvungi, pengine tueleze SSB inashiriki vipi katika tukio hili?
Asante sana Raymond. Ni kwamba SSB kama walivyo wadau wengine wameshiriki kuhakikisha kwamba kwa maana ya kuunga mkono jitihada ambazo zinafanywa na hospitali ya rufaa ya Bugando katika kuhakikisha kwamba na wao kama sehemu kama kutoa ile sehemu wanasema kurejesha kwa jamii kwa kile ambacho inakuwa inakipata katika jamii hiyo. Kwa hiyo wameunga mkono juhudi hizi kwa kusaidia namna mbalimbali ikiwepo nadhani mambo ya fedha, lakini kuwezesha shughuli nzima hii ambayo inafanyika hapa. Lakini katika haya yote nilipata nafasi ya kuzungumza na afisa masoko wa kampuni hii ya SSB kwa maana ya Said Salim Bakhresa, anaitwa Leon Josephat. Yeye nadhani amezungumza kwa kina zaidi kuhusiana na namna gani wameshiriki na matarajio yao katika kuhakikisha kwamba afya za Watanzania zinaimarika.
Na tumsikilize mwakilishi wa SSB kwa namna ambavyo amezungumza kuhusiana na tukio hilo.
Furahisha kwa kuungana na hospitali ya kanda ya Bugando katika kusherehekea miaka yao 50 ya kutoa huduma ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Oya, msikilize nyewe kinachoendelea hewani.
Kama kampuni ambao ni wazalishaji wa bidhaa mbalimbali, tunaamini Watanzania hawa ndio wateja wetu namba moja. Bila hawa Watanzania kuwa na afya iliyo njema, maana yake sisi hatuna biashara. Lakini vile vile ni sehemu ya ile desturi yetu ya siku zote kurejesha kile kidogo tulichokipata kwa jamii. Leo hii tunachangia au tunasapoti hospitali ya Bugando iweze kutoa huduma za kitabibu. Madaktari bingwa wako hapa kwa siku tatu, wanatoa huduma hii kwa Watanzania bure bure kabisa bila kuchangia hata senti 5. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba sisi kama kampuni tunapenda kuona Watanzania wakiwa na afya njema. Afya yao njema ndiyo maana yake sisi tunapata pa kufanyia biashara. Bila Watanzania hawa kuwa na afya njema, huwezi kuona kampuni yetu inazidi kuneemeka au kushamili kama unavyoiona kwa sasa.
Na kama tulivyoweza kumsikia anaitwa Leon Josephat, yeye ni afisa masoko wa kampuni hii ya Bakhresa. Lakini nikukumbushe tu kwamba kwa takriban hizi siku tatu kinachoendelea hapa katika viwanja vya Furahisha ni utoaji kwa maana ya uchunguzi, upimaji na utoaji wa matibabu bure kabisa kwa Watanzania wenye mahitaji. Lakini zaidi tutaendelea kukufahamisha kadiri shughuli zinavyoendelea hapa, lakini hitimisho litakuwa ni kesho kwa huduma hizi. Naitwa Innocent Alois wa Azam News.
Na baada ya kutoka huko Mwanza, taarifa nyingine tulionayo ni kwamba taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF kwa kushirikiana na taasisi binafsi nchini Uganda wameandaa kongamano maalum la kujadili fursa zitokanazo na mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Chongoleani Tanga. TPSF imesema kongamano hilo litafanyika jijini Dar es Salaam Novemba 25 mwaka huu na kuwakutanisha zaidi ya wadau 200 wa sekta binafsi na wengine zaidi ya 2000 kwa njia ya mtandao baina ya Tanzania na Uganda.
Malengo ya kongamano la kwanza kabisa ni kutengeneza jukwaa kwa ajili ya Watanzania, wafanyabiashara na wawekezaji waweze kukutana, waweze kuongea, waweze kubadilishana mawazo na pia kutengeneza urafiki wa kibiashara na wawekezaji. Lakini pia kwa pamoja tuweze kuainisha maeneo ya ushirikiano. Tunasema umoja ni nguvu. Kwa hivi tunafahamu kwamba huwezi kuwa na kila kitu. Yule ambaye atakuwa na elimu lakini ana ujuzi kidogo, labda ana kipato, labda ana capital, basi ndipo sehemu ya kukaa kuongea na tuweze kuelewana namna ya kushirikiana.
Kwenye hili sisi sheria katika kanuni hizo za 2017 za local content, kanuni ya 38 inatutaka tuanzishe database au kanzi data kwa ajili ya kusajili local suppliers ambao wako hapa nchini, ambako wanaposajiliwa kule tenda zote ambazo zinafanyika kwenye mradi wa EACOP, sharti moja lazima umesajili katika ile database ambayo ipo EWURA. Kwa hiyo mpaka sasa, mpaka kufikia tarehe 31 Oktoba, tuna watu walio au kampuni au local suppliers ambao wamesajili katika database hiyo wanafika 1011. Kwa hiyo tunazidi kuendelea hapo. Miezi miwili iliyopita tulikuwa na kampuni kama 700 na kitu, lakini naona elimu inazidi kutolewa na watu wanazidi kujisajili.